Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya Diamond Platnumz kumchana vibaya Alikiba kupitia Instagram siku ya juzi, Alikiba alivunga tu bila kujibu chochote, lakini leo kupitia Twitter kuna maneno ambayo King ameandika ambayo yananukuliwa kama majibu kwa Diamond Platnumz. Watu wengi wanatamani sana kuona hii battle ikiendelea kati ya Alikiba na Diamond, na kila mmoja anaposema basi macho ya mwingine anakaa kwenye akaunti ya mtu mwingine aliyesemwa kuangalia, je, atajibu au vipi? Na ndicho kilichotokea baada ya Diamond Platnumz kumchana Alikiba huko Instagram. Usiku ule Alikiba alimwandikia Diamond Platnumz jumbe mbili kwenye Twitter na Diamond akamjibu kwenye Instagram, lakini baadaye ukimya ukatanda na ndipo show ya Stukizi ikapita na watu wakadhani kwamba Alikiba hatokuja kujibu tena. Lakini leo kupitia ukurasa wa Twitter wa Alikiba kuna maneno ambayo ameandika ambayo watu wengi wanayanukuu kama majibu tena kwa Diamond Platnumz. Alikiba mara nyingi amekuwa akimjibu Diamond kupitia Twitter. Diamond yeye anaandika Instagram, lakini Alikiba sana yeye anajibu kupitia Twitter. Sasa ni kipi ambacho Alikiba amekiandika huko Twitter na ni jinsi gani watu wanavyo comment kwenye hii posti ya Alikiba huko Twitter? Nadhani posti hii ameiweka saa 1 na dakika 45 leo tarehe 1 Agosti 2023. Mpaka sasa ina almost saa nzima kwenye Twitter na tayari imetazamwa na watu wasiopungua 12,000. Alikiba ametumia mistari miwili kutoka kwenye Freestyle Session 5 ya Young Lunya ambayo hivi karibuni pia nayo imesababisha mabalaa matupu sana kwenye ulimwengu wa hip hop, ambapo alienda kumwamsha Young Killer na battle likawa kubwa sana mitandaoni katika hizo freestyle mbili, ambapo Young Killer yeye alikuja akatoa Session 6 baada ya Young Lunya kutoa Freestyle Session 5. Katika ule wimbo wa Young Lunya Freestyle Session 5 kuna mstari unasema, tamba pande zako pande zetu hautambi. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika na yeye kwenye Twitter. Ameandika tambe pande zako pande zetu hautambi. Sasa kama unavyoona, huu ni mstari wa kutambiana kwelikweli, na ni mstari nyundo kwenye hip hop. Ina maana ni mstari wa kukandamiza wa mtu ambaye anajinadi kuona kwamba wewe kwenye michongo yangu huwezi kupita hata ufanyeje. Kwa hiyo Alikiba ameandika hivyo kupitia Twitter, tamba pande zako pande zetu hautambi. Baada ya kuandika hivyo Alikiba, unajua kuna watu wengine wana retweets ziko 40 hadi sasa. Naona zaidi ya watu 40 wame retweet huu ujumbe wa Alikiba, lakini like ziko takriban 900 sasa hivi naziona hapa. Ukiangalia quotes ziko 8 na bado comment za wadau ni nyingi sana huko kwenye Twitter page ya Alikiba baada ya kuandika hayo. Baada ya Alikiba kuandika tamba pande zako pande zetu hautambi, kuna comment nyingi sana hapa za wadau ambao wamefurahia labda huu ujumbe na wengine wanatoa boko kwenye hichi ambacho Alikiba amekiandika. Nikipitia baadhi ya watu ambao pia wame retweet ujumbe kujaribu kuangalia comment ambazo zinapatikana kwenye peji zao, naona watu wengi sana wameweka maneno hapa, wengi wanacheka. Kuna huyu anasema, huyu anaitwa Master Plan anasema only one king. Kuna huyu anaitwa David TRD anasema amejibu huku alafu akacheka. Huyu anasema unamaanisha mtoto wa Dimples Kariakoo hatambi? Hivyo ndivyo alivyoandika huyu, anauliza je, Alikiba unamaanisha mtoto wa Dimples Kariakoo hatambi? Kuna mwingine anasema huyu hivi, huyu ni Kiba kweli au sisi au akaunti imedukuliwa? Hivyo ndivyo anavyouliza shabiki huyo kupitia Twitter. Pia anauliza je, Alikiba kweli huyu ameandika hivi? Aidha akaunti yake imedukuliwa. Naona hapa kuna mtu anasema country kakupika haujaiva kakupakua. Jamaa huyu ina maana yeye ame complete sasa hii sentence pia ni moja kati ya mstari. Sasa hii ya country kakupika kabla hujaiva kakupakua ni mstari ambao wenyewe unapatikana sasa kwenye ile Freestyle Session 6 ile ambayo iliachiwa sasa na Young Killer akimjibu Young Lunya. Kwa hiyo hapa jamaa kidesign na yeye katumia Session 6 ya Young Killer kumjibu Alikiba baada ya kutumia maneno ya Freestyle Session 5 ya Young Lunya. So hiyo ni kama mashabiki anaendelea kulimake hilo kama mjadala kati yao na Alikiba huko Twitter. Kuna huyu amesema uzuri ni kuwa umemgongea dada na wewe alikugongea mke. Hivyo ndivyo nadhani hizi Ni katika zile harakati za kubishana. Unajua kuna story za kwamba huko before alishawahi kuwa na dadake Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen. Hizo ni story ambazo tumekuwa tukizisikia sana, ma legend wakizisimulia mara kwa mara kwamba Alikiba ishawahi kuwa na dadake Diamond Platnumz Queen Darleen, miaka ya Wajua Nakupenda huko wamewahi kufanya hadi collaboration. Kuna huyu hapa kaja kumjibu Alikiba na yeye tena akipitia zile freestyle session 5 na 6. Yeye ametumia hapa freestyle session 6 ya Young Killer, anasema eti tamba pande zako pande zetu hautambi, mi nakubalika na wote, Abdukiba hadi kina Mange Kimambi. Ameandika hivyo eh? Design kama anamjibu Alikiba, anaitwa Mswazi Smart. So baada ya Alikiba kuandika hivyo huku Twitter, yani comment ni nyingi sana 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 za wadau. Mi najaribu kuangalia zile comment muhimu tu nikujuze ni yapi ambayo wadau wamesema. Kuna huyu ambaye amesema of course Alikiba ni mtu ambaye anajielewa sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini napenda hichi anachokifanya nowadays, natakiwa wafanye hivi na Diamond ili wazidi kuonesha uimara wao kwenye game, lakini aswa Alikiba anaonekana ndio imara zaidi kuliko Diamond kwa sababu ka survive kwa takriban miaka 21 hadi sasa na bado jamaa anazidi kupeperusha bendera vyema. Kuna anasema huyu naona yeye anamtaka Alikiba aweze kuipromote album ya Tommy Flavour. Anasema bro, promote album ya Tommy Flavour, mbona kali, alafu umeisusia, achana na vijembe, mambo ya kizamani haya. Hivyo ndivyo alivyoandika huyo, anamshauri Alikiba. Kuna huyo anasema Kiba we msela, tunakujua tangu kitambo, ni vigumu sana mtu kukugongea mkeo kwa sababu we mwenyewe mnyama na mnyamwezi haswa. Achana na ule mtoto mdogo kwa sababu hajui ni yapi ambayo umewahi kuyafanya hata kabla yeye hajazaliwa kimuziki. Wewe umekuwa baba Kariakoo, umefanya mambo mengi na unawajua mademu wa kila rangi, na ndio maana ukaenda kumfikia ule mtoto wa Kenya kwa sababu ukatulia sana. Hiyo ni comment ya mdau mwingine kwenye page huko Twitter. Kuna jamaa hapa anasema huyu jamaa anasema kwa kweli Kiba na wewe ifike time uache hizi mambo kwa sababu Diamond Platnumz kakupita kila kitu kweli, ila yote umepitwa kwa sababu ya uzembe wako. Endapo itafika time ukajielewa na ukajua mziki huu wa leo unataka nini, mbona kumkalisha Diamond ni kitu kidogo tu, kwa kuwa hata mashairi hana. Huyu naye anasema huwezi kuwa mwamba, una hit moja, zangu zipo kama 9. Hivyo hayo ni maneno mengine ambayo yanatoka kwenye hizo freestyle za Young Lunya na Young Killer. So huko Twitter mjadala ni mrefu sana, kila mmoja akiendelea kuweka maneno yake about hichi kinachoendelea kati ya Alikiba na Diamond Platnumz, lakini ujumbe wa Alikiba yeye ameandika hivyo tu, mimi sitaki kukuaminisha kwamba amemjibu Diamond Platnumz kwa sababu maneno yake ni tamba pande zako pande zetu au tambi, na hii ni mistari kutoka kwenye Hip Hop Freestyle Session 5 ya Young Lunya, alafu Young Killer alikuja akamjibu. So tuendelee kusubiri tuone, je, baada ya Alikiba kuandika haya Diamond Platnumz atarudi tena kumjibu Alikiba au vipi? Tamba pande zako pande zetu au tambi. Maneno ya kutambiana kwelikweli haya. Naomba share na mimi mawazo yako kupitia sehemu ya comment, niambie kama umeelewa vizuri mistari ya King huko Twitter. Of course, unaonaje? Yawezekana yani majibu kwa Diamond Platnumz kwa mara nyingine. Aiza ameamua kumsupport kinamna moja ama nyingine Young Lunya kutokana na goma lake kali la Freestyle Session 5. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo Alikiba alifanya na Clouds, aliulizwa about hizi freestyle mbili, session 5 na session 6 kati ya Young Lunya na Young Killer, na siku ile alisema kwamba Young Lunya ni mtu ambaye yuko karibu naye sana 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 na ni mshikaji ambaye mara kwa mara wamekuwa wakipeana michongo, of course ni wana sana, lakini pia Young Killer ni mtu ambaye anamrespect sana since kitambo na ni mwanamuziki ambaye anafanya bora zaidi kwenye hip hop, na yeye anadhani anamkubali sana Young Killer katika hizi kazi mbili, Freestyle Session 5 na Freestyle Session 6. Sasa kwenye hili swala tena la kuja kushare hii mistari ya Young Lunya kwenye ukurasa wake wa Twitter, of course kidogo nileta ukakasi. Niambie umeonaje, anamtupia madongo Diamond Platnumz au vipi?
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,